Hapo.
Matumizi hayapo.
Ndio.
Jana mwangalia Allan Okello, unaweza kusema Ashley Young wa Manchester United. Tali baba. Imeenda kupigwa panenka. Sasa mwangalie Pacome. Ule mguu wake kama sumanku, ule mpira uliusimamisha, alafu ukaunyanyua kama mkono ndo ukautupa. Funzo kwa mdogo.
Funzo gani tena?
Yaani ile salamu kwa yoyote ataikuja bila heshima, kipigo ndo hiki.
Kama hichi ndio kipimo.
Ndani ya dakika 10 ushakula dunguli mbili. Kipindi ambacho Chagamba unaangalia ubaoni unakuta 16 kuna dunguli tatu. Unajua mechi kama ile inauma afu inachukiza.
Kulingana na mahitaji.
Alafu kwa mkubwa tumeenda kukumbushwa Chagamba tumia nafasi. Alichokifanya jana Yanga kaenda kutumia nafasi. Zile nafasi ambazo sisi spidi.
Ndio.
Mimi panenka yenye spidi nimeiona kwa Pacome.
Ndio ya kwanza yenye spidi. Ushazoea
Kwa sababu jana nilikesha kugugo kuangalia lile goli la Pacome alifunga nani?
ipo
Kila nikikesha nakuta Pacome tu.
peke yake.
Kila nikigugo nakuta Pacome tu ane. Nikasema Mbeya City kama amejidondosha mbele ya Yanga sio kweli. Mbeya City kapigwa goli ngapi na Singida Black Star?
Shughuli itakuwaje?
Ah, mimi hata kulishia ile silishii tu. Nasindikiza kwa macho tu. Ah.
Ingie tu. Kwani ya ngapi kwani?
Kwani ya ngapi? Afilia anataka kupiga assist, anataka kupiga goli.
Piga goli.
Basi kila muda anapokonya mali, anapeleka kwa Allan Okello, anapeleka kwa Max Nzengeli.
Anaenda mwenyewe.
Akirudisha kwa Pacome, akipeleka kwa Dube. Ipo siku.
Sasa watu wanasema hivi.
Ipo siku kwa sababu jana Yanga kaeka rekodi nyingine.
Ipi hiyo?
Katika goli tano tano zote Yanga alikuwa anapiga piga. Hajawahi kupaa.
Hiyo shida.
Ndio jana. Yaani Mbeya City wanazuia huku wanateseka.
Wanazuia kwa ateseka
Yaani wanafungwa wingi wa magoli huku wanateseka. Za dabi ujue wewe. Unajua sasa hivi kucheza dabi na Yanga kila siku zinapozidi kwenda pressure inazidi tu.
kwako. Karibu sana familia ya michezo Touchline Finest Online, tunakuletea asubuhi mapema kabisa kutoka stesheni. Usisahau ya kwamba ukituona hapa sisi watu tunawezeshwa na wababe ya bima nchini Tanzania, MJN Insurance, wanaokupa bima kulingana na changamoto zako tofauti tofauti. Wanakupa bima kwa ajili ya chombo chako cha moto, gari, pikipiki ama bajaji, lakini pia iko bima kwa ajili ya ujenzi ama ukandarasi. Utapata bima kwa ajili ya makazi na bila kusahau ya kwamba utapata bima kwa ajili ya biashara yako. Hawa wanapatikana makao yao makuu jijini Dar es Salaam, Victoria Place, barabara Bagamoyo, floor namba 1 pale. Lakini mbinu nyepesi zaidi ni kufika kwa wakala wa MJ, nimwambia kwamba nahitaji kulinda mali yangu ya thamani na bima bora kutoka MJ. Nao hawa mawakala wanapatikana Tanzania nzima pamoja na visiwani Zanzibar. Wao wakusubiri wewe tu kwenda kuhitaji huduma kutoka kwao. Tuko pia na Kaoga Kanzu Classic anayokupa muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu pamoja na kupamba maharusi ya kiume. Huyu akipatikana jijini Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Tanga pamoja na Arusha. Lakini kwa pale Dodoma utawapata Masjid Gaddafi pamoja na mtaa wa Mwaja ambapo hapo zamani ulitambulika kama mtaa wa Raha Leo. Serenti Sauna wanakupa mazoezi tiba ambayo lengo lake madhubuti ni kuiongeza kinga yako ya mwili, kinga thabiti ikaweze kupambana na magonjwa ya nyemelezi. Hawa wanakupa huduma kama spa, sauna, massage pamoja na scrub ambazo zimelenga kuiongeza kinga, kuiongeza nguvu kinga yako ya mwili kwa ajili ya kupambana na magonjwa ya nyemelezi. Wao wanapatikana jijini Dar es Salaam, Tabata Kinyerezi. Bila kusahau ya kwamba tunao Nyororo Fashion ambao wanakuuzia t-shirt kali pamoja na jezi kali ambazo zina ubora wa kudumu kwa muda mrefu bila kupoteza rangi yake halisi wala saizi yake halisi. Hawa wanapatikana Kariakoo, mtaa wa Kongo pamoja na Uhuru. Tukimaliza kwa kuwazungumzia KingBet, wao wanakuambia kwamba beti kifalme, na ukumbuke pamoja na kwamba wana ile ofa yao, utakapojiunga na KingBet kwa kufungua akaunti yako mpya utapata kianzio cha shilingi 2000 kwenye akaunti yako. Bado kuna ofa nyingine tena, butua kwa buku, ambapo utakapo deposit ama kuweka shilingi 1000 kwenye akaunti yako ya KingBet na kubetia either mpira wa miguu ama mpira wa kikapu, utaingia moja kwa moja kwenye draw ya kujishindia bajaji, TV, bodaboda. Tuko stesheni na nikukumbusha kwamba niko na Miraji mara moja. Niliwaambieni mimi hapa sitoshi, sema mnanidharau sana. Mwili nao sasa hivi au? Miraji mara moja aka Bigi.
Niambie mwanangu Ibrahim Traore.
Shwari? Ibrahim Traore. Special one kutoka Mabibo.
Che Guevara, Omar Gaddafi, Fidel Castro, Shabani Kisiga Malon.
Kabla hujamalizia majina yako, mimi natamani Shabani Kisiga tena.
Ah, hiyo nimejua.
Toka lini?
Shabani Kisiga Malon. Ah, we Chagamba.
Nataka nikukumbushe ya kwamba tumeifungua rasmi kampeni ya kuwachangia watoto yatima ambayo inakuwa ni sikukuu yetu sisi wana Finest wote katika mwaka. Tunaichagua siku moja ya kwenda kuisherehekea na watoto yatima, huku tukiwa tumekusanya kile ambacho wanafamilia wote wamekitoa kwa mioyo yao yote, tunakwenda kukikamilisha, kukikabidhi kwa watoto yatima ama wale ambao wanaishi mazingira magumu. Na lengo la kuifungua mapema kampeni ni kwamba tunahitaji kila mmoja ashiriki. Na swali moja ambalo natamani wewe ulifahamu. Leo hii mwanao ana baba ana mama, lakini kesho hauwezi jua ya kwamba utakuwepo wapi. Ulishawahi kujiuliza ni nani ambaye atamfikiria mwanao wakati ambao wewe hautokuwepo?
Hilo ndo jambo ambalo mimi linanisukuma kila mwaka kutamani kufanya zaidi ya nilivyofanya mwaka jana, kwa sababu sijui baada ya leo hii ambayo mwanangu ana baba pamoja na mama yake atakuja kufikiriwa na nani iwapo sisi hatutokuwepo. Nambari ya mchango ni 0769 43 49 67. Jina linakuja Miraji Hamisi Maramoja, mweka hazina ni huyu hapa. Miraji, nataka uchangie kabla sijaanza. Leo nina vibe kidogo.
Vibe lazima ulipate.
Sawa, zungumza kidogo.
Wewe? Vibe lazima ulipate.
Zungumza kidogo.
Chagamba. Unajua sisi kwa mwaka tunakwenda mara hii Mara moja.
Moja.
Tunahitaji kila mwaka tufanye tukio mona la kumbukumbu zaidi kulizidi la mwaka uliopita.
Lililopita. Ndio.
Sasa Chagamba, sisi wote ni familia hii Ni moja.
Moja.
Kile kiasi ambacho tunachokipeleka Chagamba ni kiasi kidogo sana. Sisi tutakiona kikubwa.
Ndio. Ndio.
Lakini tunatakiwa tutambue wale ndugu zetu wana shida kila siku Sio, unanielewa?
ya mwendelezo.
Alafu vile vile sisi tunapokwenda wanapata faraja kwa sababu tunakwenda kila lika. Kuna wengine wanaona kabisa babu kaja, wengine baba kaja, wengine dada kaja, sio unanielewa, wengine shangazi kaja.
Kaka kaja, ndio. Ndio.
Kwa hiyo wanafarijika. Sasa kama una malengo labda kutoa laki, unaweza ukaanza 10,000, 5,000, 2,000, 3,000, 500, ukafika mpaka kwenye target. Unaweza ukasema siku bado, si ndio? Lakini usitimize malengo.
Ni kweli.
Ukachukulia poa poa poa, siku imefika ukapata mitihani zile siku za karibuni, hujafanikiwa kwenye malengo yako kwa chochote kitu. Kwa hiyo tunaomba, tunajua ngoma ngumu, hiyo haipingiki.
Ndio, ndio.
Tunajua ngoma ngumu, hiyo haipingiki Chagamba.
Ngumu, Ndio.
Dunia ikiwa na amani mambo yanakuwa rahisi.
Sahihi.
Lakini dunia kama inakosa amani, yaani ukisikia nchi fulani na nchi fulani hamna amani, Chagamba lazima ugumu utakuwepo. Tunajua ngoma ngumu, lakini tujitahidi kwa sababu wale wana mahitaji zaidi kuliko sisi.
Na kitu kikubwa ni kwamba mara nyingi tulikubaliana na wanafamilia kwamba kila tutakapokwenda tunataka tuvunje rekodi yetu iliyopita. Na nikukumbushe tu, hatupokei pesa taslim peke yake, hata vitu ambavyo viko kwenye matumizi ya mwanadamu wa kawaida pia tunapokea. Nambari ya kuwasiliana ni ile ile 0769 43 49 67. Hiyo ni M-Pesa kwa wale ambao wanapatikana Ulaya, kwa hapa Tanzania ni Vodacom. Bana, mimi nataka nikukumbushe jana kuna jambo Miraji alizungumza, akasema ya kwamba kumzuia Yanga ili asichukue ubingwa safari hii ni kucheza dakika 15 tu, kama hajapata goli basi hapo hapo mechi ishe.
Inshallah Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi msimu huu tuendelee kuwa mabingwa, lakini hauwezi ukamtoa Yanga kwenye nafasi yake.
Miraji, hizi tano kwa kushikiliwa na Yanga ni kirahisi kuzipata?
Nakwambia hivi, tukihitaji kumshusha pale Yanga juu, tufanye zaidi ya ubaya ubwela, tunyang'anye kwa haki. Kwa mafekeche Yanga umtoi. Yanga kwa mafekeche umwezi, kwa haki umwezi. Yanga anatakiwa umnyang'anye.
Yaani vyote umwezi.
Yaani sasa hivi nafika hatua Yanga tumnyang'anye. Yaani Yanga sasa anacheza kama leo na Mbeya City, ndani ya dakika 15 hajapata goli, mpira umeisha. Suluhu.
Kama uisha.
Suluhu. Vipi watu wamevamia uwanja wameleta fujo? Mbeya City wamepigwa, mechi imeisha.
Wamekuumua dakika zile zile 15. Ukiongeza sekunde kadhaa wanaongoza goli 3.
Chagamba.
Wewe ulikuwa unataka wazilie.
Chagamba. Chagamba.
Mechi ishe. Mechi ishe dakika 15.
Chagamba. Yanga hawataki mazoea. Lile pira la jana linaitwa Yanga hawahitaji mazoea.
Mazoea.
Yaani mazoea na madogo janja hawahitaji kabisa.
Yaani mimi walichonifurahisha wamekujibu wewe. Wewe ulisema dakika 10.
Sio mimi, wametimiza majukumu yao kwa sababu ukimsikiliza Ally Kamwe kabla ya game alisema tuna jambo letu mbele ya Mbeya City. Kwa sababu Mbeya City walipopata suluhu kule kwao. Sijui unanielewa, Yanga walimfukuza Romain Folz.
Ndio.
Mbeya City wakashangilia sana.
Kelele zilianzia kule.
Sasa Yanga akasema hii sisi tutalipiza. Romain Folz anaondoka ila sisi tutalipiza.
Okay. Kocha ambaye aliondoka bila kufungwa.
Tutalipiza kwa pointi 3 na tutalipiza kwa kuondoka kocha wetu. Kimetokea nini jana kwa Mecky Maxime?
5 kipindi cha kwanza.
Kimetokea nini kwa Mecky Maxime?
Tayari kimewaka.
Kazi hana.
Tayari na yeye. Na yeye pia.
Kwa hiyo ndio maana Yanga akasema tuna jambo letu tutalipiza.
Kwa hiyo sio kumfunga. Na wamemfukuzisha kazi.
Yaani kuna baadhi ya matukio sisi tutalipiza. Unajua Chagamba, hakuna kitu kibaya kwenye maisha kama ngoma iwe ngumu afu uwe na majukumu.
Ngoma iwe ngumu afu majukumu yapo.
Afu uwe na majukumu. Nyumbani kwa moto, mtaani kwa moto. Yaani tumbo lako unaotembea nalo linakusumbua, alafu nyumbani unamwaza Abduli.
Afu
Balaa.
hiyo shida.
Ndio jana. Yaani Mbeya City wanazuia huku wanateseka.
Wanazuia huko wanateseka.
Yaani wanafungwa wingi wa magoli huku wanateseka, wanazuia huku wanateseka.
Jana wameteseka.
Chagamba, unajua ile ni funzo eh?
Kivipi?
Yanga jana akatoa funzo kwa mkubwa, akatoa funzo kwa mdogo.
Funzo gani tena?
Yaani ile salamu Kwa yoyote ataikuja bila heshima, kipigo ndo hiki.
Kwamba hichi ndio kipimo chenu hiki.
Ehe, na wewe mkubwa mwenzangu tumia nafasi.
Ah, kumbe ujumbe umewafikieni nyie na wadogo kila mmoja akapewa ujumbe wake.
Na wewe mkubwa mwenzangu tumia nafasi. Chagamba, turudi nyuma kidogo.
Ndio. Sawa.
Simba tumecheza na Dodoma Jiji CRDB. Kipindi cha kwanza tungetumia nafasi, tulitakiwa tuwe na goli ngapi?
Goli 4 takriban.
Ndio kitu alichokifanya jana Yanga. Kafikisha salamu kwetu sisi. Umeona? Na kafikisha salamu kwa Dogo Janja. Sihitaji mazoea.
Ulinifukuzia kocha. Ndio.
Ukija kwangu bila heshima, hii ndio dozi sasa hivi. Itaanza hapa, umeona? Ukiwa mkaidi, umeona?
Utapewa zaidi.
Nitakupa zaidi ya hapa.
Yaani dozi unapewa kulingana na mahitaji.
Alafu kwa mkubwa tumeenda kukumbushwa, Chagamba tumia nafasi. Alichokifanya jana Yanga kaenda kutumia nafasi. Zile nafasi ambazo sisi tulikuwa tunazichezea.
Ndio.
Tumechezea mbele ya Azam, tumechezea mbele ya TRA, tumechezea mbele ya Dodoma Jiji. Ingawa mbele ya Dodoma Jiji tumepata matokeo, lakini Chagamba ukija kuangalia tunashinda goli 3, lakini tunatengeneza nafasi zaidi ya 10.
Mlistahili kupata goli nyingi. Matumizi hayapo.
Matumizi hayapo.
Ndio.
Jana mwangalia Allan Okello, unaweza kusema Ashley Young wa Manchester United. Tali baba. Huyo Allan Okello kama Ashley Young wa Manchester United ile Arsenal anakula goli 8.
Ashley Young. Ile anarudi ana kevu hivi.
Kama anadesha na hivyo anaitupia kwenye ule mguu wa kushoto hiyo.
Anapiga kevu. Acha wewe.
Aya baba wewe. Huyo Zimbwe baba. Ah!
Lile goli lake la chopu. Lazima chopu.
Unajua Chagamba unaweza kachekelea ukasema kama mazuri. Lakini Chagamba jana kulazimisha uchekelee tu.
Kama inafurahisha.
Kwa sababu Chagamba jana mimi nimeliona goli.
Ndio.
Yaani nimeliona goli la ajabu sana kwenye zile goli 6.
Ngoja, goli lipi la ajabu?
Chagamba jana imepigwa panenka ya mwendo.
Ukiachana na Zimbwe.
Unajua panenka mwendo?
Panenka mwendo.
Panenka si unatuliza mpira unarudi, alafu unaweka hesabu yako na hesabu ya kipa ndio unachopu.
Alafu unauweka.
Jana mpira upo kwenye speed imeenda kupigwa panenka. Sasa mwangalie Pacome. Ule mguu wake kama sumanku, ule mpira uliusimamisha, alafu ukaunyanyua kama mkono ndo ukautupa. Kwa sababu Max Nzengeli kapiga mashine, lakini Pacome akaenda kupiga panenka ya mwendo. Oe Chagamba wewe.
Alafu zile zimepigwa mbili.
Yaani
Zimepigwa mbili zile.
nimemwangalia ile kipa ya sita aliteseka lile goli.
Kuna goli moja alifungwa. Kuna goli moja alifungwa mpaka kaka angalia mabeki.
Yule Pacome ana roho mbaya sana mzee wangu. Chagamba, kilichowaponza jana Mbeya City kukosa heshima.
Yaani wao wanakumbuka kabisa.
Unajua Chagamba, kukosa heshima.
Ndio.
Unajua Chagamba, unapocheza na timu yoyote ambayo imekuzidi, sijui unanielewa, ukiona ndani ya dakika 5 inahitaji matokeo kupita njia zote tatu, Chagamba, yani usikubali kuingia kwenye mfumo wake.
Ndio. Ndio. Mfumo kivipi sasa?
Naye sakataka kutoka nyuma kwa pasi fupi fupi, naye acheze.
Ana wao watu. Ana
Sasa wewe hao watu wa kumiliki mpira, si ndio? Wewe wa kumsumbua Pacome, wa kumsumbua Duke Abuye, avunje mstari wa kati arudi mstari wake wa pili, maana yake aje chini kabisa kukabia.
kutoka chini huku ukiwa salama.
Hao wachezaji unao.
Hawa walijua Sokoine jana ile.
Sijui unaelewa? Unao. Alafu sasa umeona Yanga akipata mpira, Mbeya City anaenda kukaba maeneo. Anashindwa kuelewa kama Yanga unapoenda kukaba maeneo wana wachezaji ambao wanaweza kuamua, yani kuamua kwa uwezo binafsi sehemu ambayo hakuna nafasi kwa kulazimisha nafasi. Ndio maana nikakutolea mfano mdogo Chagamba, nenda kaliangalia goli la Pacome. Unaweza ukasema ule mguu wake mbona kama mkono, yani ule mpira aliudaka kwanza.
Ndio. Aliuchukua akaupeleka hivi.
Kwa sababu ile panenka yenye spidi. Mimi panenka yenye spidi nimeiona kwa Pacome.
Ndio ya kwanza yenye spidi. Ushazoea
Kwa sababu jana nilikesha kugugo kuangalia lile goli la Pacome alifunga nani?
ipo
Kila nikikesha nakuta Pacome tu.
peke yake.
Kila nikigugo nakuta Pacome tu. Nikasema pana kucha hapa.
Nilale.
Subiri nilale. Lakini vitu vya Allan Okello kila ukigugo unamkuta Ashley Young.
Vipo. Ah, wewe.
Kila ukigugo unamkuta Ashley Young wa Ferguson.
Ashley Young. Ile Arsenal 8.
Baba, ile moja alompigia Zimbwe kwanza ulimuona kwanza Allan Okello kwanza alivyodeshi.
Nilimuona kwanza akapishana kwanza na mtu mmoja kwenye kutumia nafasi.
Chagamba Yanga wana roho mbaya. Chagamba mimi nimekwambia Chagamba. Nimekwambia Chagamba, Chagamba yule kasinzia. Angalia sasa hivi anavyorudi Yanga.
Wakati wanafanya.
Yanga unajua pembeni akimbii sana sasa hivi. Yanga sasa hivi pembeni akimbii sana, anacheza kwenye mapana ya uwanja, lakini Chagamba ana maamuzi ya ukatili sana. Wala akimbii, na wale walijua Yanga atakimbia pembeni. Ndio maana wameanza kukabia kuanzia mstari wa kati.
Ili kumzuia asitembee pembeni.
Alafu kwenye kumiliki mpira kutoka kwenye pasi fupi fupi, maana yake hata wakipoteza wana idadi nyingi ya kukaba.
Ndio.
Si tumepoteza, tumetoka kwa umbali mdogo, sasa tunakosa vipi kukaba?
Ndio.
Wakawa wanajua kabisa tukienda kukaba maeneo Yanga mbona hawawezi kulazimisha sehemu ambayo hakuna nafasi.
Atakosa sehemu ya kuwa huru atembee.
Ndani ya dakika 10 Yanga kwamba mara moja wafiki 15.
Ah, mapema.
Uvunje mechi hawafiki, tunaijua hiyo. Ndani ya dakika 10 ushakula dunguli mbili. Kipindi ambacho Chagamba unaangalia ubaoni unakuta 16 kuna dunguli tatu. Unajua mechi kama ile inauma afu inachukiza. Unatamani kumwambia refa, bwana mechi imeisha bwana.
Alafu ukiangalia hiyo dakika 16 goli tatu, bado kuna dakika 74.
Alafu ile Pedro ana roho mbaya. Yaani bado afanye hesabu ya Pacome, ndio kwanza anamwambia Pacome hivi. Alafu Pacome kichwani kabadilisha bleach, kaeka ile nyeupe.
Kwani hivi ni nini maana yake?
Eh? Yaani ongeza spidi. Sasa kwani wewe uelewi? Huyu bwana hajaacha unazingua wewe. Chagamba mbona leo una furaha sana?
Ngoja. Kwa maana anawaambia kama ongeza spidi sijaona.
Hapo chuma tatu.
Dakika 16.
Yule Pedro anamfanyia hivi. Pacome!
Ongeza spidi. Ongeza, ongeza.
Ah! Sema huyu ana roho mbaya huyu.
Mashine ichanganye hiyo.
Sasa hapo kati tu Kiabuya anapovunja mistari yake.
Kama kawaida yake.
Balaa Chagamba balaa. Mbeya City kila kimiliki mpira ukipiga pasi ya kwanza, pasi ya pili, Duke Abuya kafika, Mudathiri haya kafika.
Wamenyang'anywa.
Alafu Mudathiri haya kitu ambacho kilichokuwa kinamchanganya jana, Mudathiri haya anataka kupiga assist, anataka kupiga goli.
Piga goli.
Basi kila muda anapokonya mali, anapeleka kwa Allan Okello, anapeleka kwa Max Nzengeli.
Anaenda mwenyewe.
Akirudisha kwa Pacome, akipeleka kwa Dube, umeokota.
Kama walikuwa mazoezini.
Umeokota.
Kama walikuwa mazoezini.
Umeokota Chagamba. Mfumo kama ule unatakiwa upate wachezaji wenye staili mbili.
Mfumo upi sasa?
Ule aliotumia Mbeya City.
Ah, okay, ule wa kutaka kutoka chini taratibu.
Kutoka chini kufika mpaka mstari wa kati, kuvuka mstari wa kati kwenda mstari wa mwisho kuwafuata Yanga.
Unataka una wachezaji wa namna gani?
Staili ya kwanza unatakiwa uwe na wachezaji Chagamba, kwanza tanki lao lile la kutosha. Yaani mchezaji ambaye anaweza Chagamba akamiliki mpira kwa umbali mrefu na akiupoteza anaweza kuukaba kwa umbali mrefu.
Pumzi. Awe anaweza kuwahi kwenye eneo lake kama mpira utapotea.
Kuwahi kwenye maeneo. Sio unanielewa?
Ndio.
Mchezaji wa pili, si ndio? Maana yake staili ya pili, Chagamba lazima upate wachezaji ambao wenye maamuzi ya haraka sana.
Ya haraka mno.
Kama huyu Pacome mimi namalizana naye, umemalizana naye hapa hapa. Sasa ukiangalia Mbeya City wapo chini wanakaba kuanzia mstari wa kati kuja chini, lakini tanki limekata upepo.
Oh oh.
Sasa haya wangefunga mstari wa pili ingekuwaje? Jana tungeona 10 ujue.
Zilikuwa zinaonekana 10.
Tungeona 10.
10. Alafu ni kama walikuwa wanazitafuta 7.
Alafu walikuwa hawana uwezo wa kumalizana na Yanga baadhi ya maeneo. Kwa sababu Chagamba ushamwona Allan Okello yupo kwenye spidi. Ushamwona Allan Okello yupo, yani yupo kwenye fomu iliyokuwa mzuri. Chagamba lazima ukamuonesha Allan Okello. Oya, mimi nikija mara ya pili, mimi naenda kukuweka benchi mara mbili mara tatu.
Ndio.
Kidogo unaweza kupunguza spidi. Lakini wale wanataka kushindana na Yanga kwenye ufundi, kwenye maamuzi.
Yaani badala ya kutumia ile mbinu ya timu ndogo kwamba tuwavunje vunje.
Hii Yanga dirisha dogo ya raundi ya pili. Hey, mimi nakwambia Chagamba. Hey, ipo siku.
Sasa watu wanasema hivi.
Ipo siku, kwa sababu jana Yanga kaeka rekodi nyingine.
Ipi hiyo?
Katika goli tano tano zote Yanga alikuwa anapiga piga. Hajawahi kupiga goli 5 kipindi kimoja ujue.
Ah, kipindi cha kwanza yani.
Sasa ukishabona mwanamume anafanya vile ujue kuna dozi mtu anaandaliwa.
Ah, yani kama kuna salamu zinatumwa hivi.
Tupo hapa.
Salamu zinatumwa.
Tupo hapa Chagamba. Tupo. Muda utaongea.
Wenyewe muda.
Muda utaongea na mimi nimekwambia Chagamba, angalia Yanga wanavyokuwa nyumbani, style wanaocheza. Yanga wakimbii, hawana haraka. Yaani muda wote, umeona?
Kama wanachoma nyama.
Kama wanachoma nyama choma vile moto mdogo, muda wote wanakufunga, si ndio?
Ndio.
Angalia uwanja ukiruhusu. Lakini Chagamba wana madhara kwenye kutumia nafasi.
Kwa Miraji, tukubaliane ya kwamba utofauti wako wewe na mtani wako ni matumizi ya nafasi
Matumizi ya nafasi Chagamba, zile goli alizofunga Yanga, uwezo wa kufunga sisi tunao. Tulitakiwa tumfunge Dodoma Jiji, tumetengeneza nafasi ngapi?
nyingi.
Yanga na ukatili kwenye kutumia nafasi. Na mimi nakwambia kitu kimoja Chagamba, mchezaji yoyote au klabu yoyote au timu yoyote, sijui unanielewa, inapotumia nafasi vizuri, umeona Chagamba, ina hali ya kujiamini. Yaani inajijenga hali ya kujiamini hata akiwa striker.
Inapotumia nafasi vizuri.
Nafasi ya kwanza kafunga, ya pili kafunga, basi ya tatu ya nne atafunga. Lakini akikosa ya kwanza ya pili, basi ya tatu vile vile lazima akose.
Pressure inaongezeka.
Sasa Yanga toka raundi ya pili alivyorudi, angalia uwanja nyumbani anafunga goli ngapi ngapi.
Kuanzia tatu, kuanzia tatu.
Umeona? Sasa hivi kashazidisha dozi. Ipo siku dozi itazidi, atapigwa mtu 10. Mechi itakuja kwa ngumu ndo inarudi 5. Na hapo kacheza chini ya kiwango.
Tano.
Mechi ndo bato.
Sasa ngoja Miraji.
Kwa sababu gani? So wanakuwa na hali ya kujiamini.
Ndio.
Wanakuwa na hali ya kujiamini.
Matumizi ya nafasi
Chagamba, ukiangalia Mbeya City kabla hajakutana na Yanga, unaweza ukasema Mbeya City kama amejidondosha mbele ya Yanga, sio kweli. Mbeya City kapigwa goli ngapi na Singida Black Star?
mchezo uliopita maana yake.
Skala lungu 4.
Ndio.
Sasa Singida Black Star sio wakatili. Kwa Yanga utakula lungu ngapi?
Wakati kule kwa Singida umekula unakuja Dar es Salaam.
Hey, hey! Kapigwa 3-3 kinoma mikoani huko.
Lakini Miraji.
Alafu kwa Yanga kala ngoma 6 useme kidagaa. Yaani Chagamba Mbeya City, Yanga kaenda kutuonesha kama oya, huyu mbovu kweli.
Yaani sio kwamba wanamtania huko.
Yaani mimi usimuonei, ila huyu ni mdhaifu kweli. Na Chagamba, unapopata mdhaifu toa dozi kama ile.
Salamu ziende kwa wanaofuata.
Salamu ziende, hatua mwisho Mecky Maxime, kadi nyekundu.
Lakini Miraji, mimi kuna jambo moja bwana jana nimeliona. Wale turudi kwenye zile kauli zako za zamani. Kuna wakati mwingine ukicheza na timu kubwa iheshimu. Mpaka wanaongoza goli 5 bado wanapiga pasi za visigino.
Chagamba, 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 mimi nakwambia kitu kimoja. Kwa staili aliyoingia nao Mbeya City sio mbaya kwenda kumzuia Yanga.
Vile
Yaani ubaya kuwa, yani ubaya hana watu wa kucheza ile staili.
wa ile style. Ndio.
Chagamba, haiwezekani unacheza na Yanga alafu unakosa heshima kufungua tu timu. Zingekuwa 12.
Yaani wewe kufungua tu timu heshima huna.
Zingekuwa 12. Sasa haya chini wapo wachezaji 11 ndio wamekula 6. Haya chini wangekuwa wachezaji 5 6 washaondoka na mashambulizi, zingekuwa ngapi?
Yaani hapa ndo alikuwa nyuma ya mpira.
Yaani ubaya wa Mbeya City, sijui unanielewa, staili aliyokuwa anatumia hana wale wachezaji.
Hana wale wachezaji wa style ile.
Hana wale wachezaji wa staili ile.
Ndio wanataka kupiga biliani viungo una.
Kwani TRA suluhu kwa Yanga aliipataje? Si kwa staili ile.
Kwa hiyo alikuwa na wachezaji wa kucheza na ile style.
Alikuwa anakaa nyuma akipata mpira na mwangalia Chobwedo. Chobwedo akiona umiliki wa mpira ndio wengine wanaenda. Lakini walikuwa wanatoka nyuma kwa pasi fupi fupi. Anagusa hapa, anagusa hapa, anagusa hapa. Ikiwekwa kwa Chobwedo akifanya utulivu, wale wengine ndio wanakimbia.
Wamepita.
Walikuwa hawaendi mpaka wamwangalie Chobwedo kageuka kwenye miondoko gani. Sasa ndio kitu alikuwa anachotaka kufanya Mbeya City, lakini TRA vitu ambavyo viliwabeba ni viwili.
Ila watu hao wanao.
Cha kwanza Yanga kipindi kile timu yao ilikuwa ipo chini. Cha pili TRA uwanja.
Washauzoea ule.
Yaani umeona wale Mbeya City hata wangekuwa kwao Mbeya, timu yao si mbovu, wasingekula 6.
Ndio.
Ni hatari sana kukutana na Yanga. Umeona? Kukosa heshima kwenye uwanja kama KMC.
Wa nyumbani kwake.
Wa nyumbani kwake uwanja kama KMC boli linatembea.
Wenzako washakufuata tutatu.
Mwangalie mtoto wa mfalme.
Dube Prince.
Mwangalie Pacome anaenda kukupiga panenka yenye spidi.
Lakini Miraji, lipo goli la Mohamed Hussein Zimbwe Junior ile la chopo.
Mwangalie kwanza Allan Okello kama Shile Young babu pala vile.
Wanasema wao Allan Okello
Deshi. Kwanza ile mcross alompiga Max Nzengeli umeona ile?
nimeiona ile.
Hey.
Ile nimeishuhudia.
Baba ule mpira umeenda kama Rabona. Yaani umeenda hivi kafu kama unataka kudondoka afu ule Max Nzengeli ana ukatili.
Akaliweka fu
Unajua ile kipa Mbeya City alijua goma linakuja huku afu mwanamume kaeka kule.
ambako anatoka yeye huko. Lakini Miraji, mbona na Mohamed Hussein kama hujalichagua hivi?
Wewe la Pacome hatari wewe. La Pacome lile Rabona. Wewe ile Panenka kama angalia kipa alivyopata tabu. Unajua wewe Chagamba, wewe Chagamba unajua wewe unachokosea kitu kimoja.
Kipi?
Angalia ule mpira ulivyoenda speed afu Pacome alivyoupiga.
Yaani alivyoupokea yani.
Alivyoupiga kwa sababu ule kuutuliza. Yaani ile cross Max Nzengeli alipiga jiwe.
Na akaunganisha kama ilivyo.
Alafu Pacome ule mpira kama kaudaka hivi na mikono yake miwili afu kautenga afu kauchopo. Sasa jiulize ule mguu ulikuwa una nini?
Kukamata mpira
Kwa sababu ule mpira umefanya yule kipa nusu paralyze.
ndani. Sema golikipa ameteseka ile.
Unajua kuna mipira mingine mwangalie Abduli, mwangalie Abduli.
Bora uiache. Hata isije baada ya kutafuta hii.
Utakaa kitandani mwaka.
Abduli itakuwaje?
Mimi hata kulishia ile silishii tu. Nasindikiza kwa macho tu.
Ingie tu. Kwani ya ngapi kwani?
Kwani ya ngapi? Kufungwa 6 na Yanga issue. Kuna mkubwa kala lungu 5. Itakuwa mimi.
Watarudi kwenye vitabu vya kumbukumbu. Sasa Miraji wameniambia hivi, utafute mbinu nyingine ya kuwazuia, 15 ishashindikana. Tafuta nyingine ya kuwazuia. Na kitu ambacho hujakifahamu. Jana wakati Ally Kamwe anapewa mic ya kuzungumza baada ya mchezo akasema ya kwamba tulimsikiliza Miraji asubuhi akiwa anahojiwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Akasema sasa hivi Yanga akikosa goli dakika 15 mechi ishia hapo hapo. Tukamwambia sio mechi hii.
Unajua Chagamba, mimi baada ya mechi kuisha, unajua mimi nina utaratibu wangu.
Amekusema jana. Ndio.
Mechi yote ikiisha kama sijakuwepo uwanjani, mara nyingi cha kwanza nawasikiliza mashabiki wenzangu. Sijui unanielewa?
Mashabiki wenzako sasa walichokizungumza baada ya mchezo.
Nani ana furaha, nani ana huzuni, nawasikiliza. Alafu baadaye ndio naenda kwa msemaji. Umeona?
Wa timu iliyocheza.
Kama wa Mbeya City namsikiliza, umeona Ally Kamwe namsikiliza, afu naenda kwa makocha. Sio unaona, nikishatoka kwa makocha ndio nakuja kwa wanangu sasa wachambuzi bahasha.
Ndio.
Hao wa mwisho. Sijui unaelewa? Sasa kipindi ambacho nawasikiliza mashabiki wenzangu nakuta meseji zinatiririka.
Kuingia.
Mara moja, leo Ally Kamwe kwa kutaja kwenye interview.
Ndio.
Unajua Chagamba, ukiondoa ushabiki, unajua Ally Kamwe ni mkubwa.
Ndio.
Ally Kamwe ni mkubwa sana. Mimi nimempita umri. Umri nimempita.
Ah, wewe umempita.
Umri nimempita.
Hiyo dogo janja.
Janja. Lakini kwenye kulijua soka ndani nje, Ally Kamwe kanizidi pakubwa sana.
Ah, ndio.
Na ukitaka kuamini kama Ally Kamwe kanizidi pakubwa, mimi nimeanza kumjua Ally Kamwe kabla Ally Kamwe kunijua mimi.
Ah, yani wewe umeanza kumjua yeye. Ndio. Ndio.
Sijui unanielewa? Mimi nimeanza kumfuatilia Ally Kamwe kabla hajaingia Yanga.
Ndio.
Kabla hajaingia Yanga mimi nimeanza kumjua Ally Kamwe, na sababu kubwa kumjua Ally Kamwe, baada ya dakika 90 kuisha, ukiingia kwenye page ya Ally Kamwe ya Insta, alikuwa
Haja Ndio. Maneno mambo 10.
alikuwa na mambo 10 baada ya dakika 90 kuisha mchezo husika.
Ndio ya mchezo husika. Ndio, ndio.
Oya brother, kile kichwa achana nacho.
Ana kikatuni chake pale kinakaa pembeni.
Yani anavyokuchambulia yale mambo 10 Chagamba, mimi nakwambia kitu kimoja Chagamba.
Kamaliza kila kitu.
Umeziona hizi taasisi kubwa? Umeziona hizi taasisi kubwa? Watu wanaishi kutokana na mifumo ya taasisi.
Sawa, sawa.
Ally Kamwe mabadiliko yake kutokana na sehemu aliyokuwepo.
Ndio.
Lakini Ally Kamwe anaujua mpira wa ndani wa nje, Chagamba na daraja lake la kipekee sana. Kwa hiyo mimi nilivyosikia Ally Kamwe kanitaja kwenye interview, cha kwanza nilibidi nilitafute ile interview kanitaja kwenye engo gani.
Ndio.
Nilivyokuja kugundua au nilivyokuja kumsikiliza vizuri kanitaja kwa engo iliyokuwa mzuri, kwa engo ya kichambuzi, kwa engo ambayo ya kunifuatilia pakubwa mno.
Ndio.
Haki lillahi, nilifurahi sana mwanangu.
Ah, ulifurahi eh?
Ally Kamwe ni mkubwa mzee wangu.
Ah.
Nilifurahi sana. Alafu kitu ambacho alichonifurahisha zaidi Chagamba, yani Ally Kamwe jinsi alivyokuwa anaelezea, yani unajua tulimfuatilia Miraji, manake sio peke yake.
Ndio.
Unakuta wachezaji walikumbushwa, mmemsikia Miraji, hii mechi iishe kabla dakika 15.
Lote linaweza kutokea kabla ya hapo.
Sijui unanielewa. Sasa unapomzungumzia Max Nzengeli ni mkubwa kuliko Miraji mara moja. Kwa hiyo Max anazisikiliza nondo za Miraji, wewe unapata faraja kiasi gani?
Ah, hiyo mimi naweza nikaa kama nimebeba madafu.
Sasa Ally Kamwe kipindi ambacho anakwambia tulimfuatilia Miraji mara moja, maana yake alikuwa na viongozi wakubwa wa Yanga wanamfuatilia Miraji mara moja, wakati Miraji mara moja mdogo mno. Si ndio?
Ndio, ndio.
Wewe Chagamba unajisikia faraja kiasi gani?
Kama nimebeba madafu.
Bwana, mimi nimefurahi sana. Kikubwa mimi namwombea afya njema na umri mrefu.
Ndio.
Chagamba, tunaondoa ushabiki kwa sababu yupo kwenye mazingira ya kazi. Umeona? Mfumo ndo unahitaji Ally Kamwe awe vile.
Awe vile.
Lakini unapokuja Chagamba kwenye ubora wa Ally Kamwe, mimi nimeweza kumjua Ally Kamwe kabla Ally Kamwe hajanijua mimi.
Na wanasema ndo
Na mimi nilikuwa mshabiki wake mkubwa sana baada ya dakika 90 kuisha. Yaani kwa dakika 90 zikiisha tu, mimi naenda kwa Ally Kamwe, naenda kusikiliza nondo.
mambo 10.
Kipindi hiko mimi dunia inijui, lakini Ally Kamwe dunia inamjua.
Ndio.
Mimi nimemzidi namba, nimemzidi umri tu, lakini kuna vitu vingi mimi najifunza kwa Ally Kamwe.
Kwamba Ally Kamwe ndo
Anapozidisha ushabiki anatetea ugali wake, anapozidisha ushabiki, umeona, anatetea chama lake.
taasisi.
Mimi mwenyewe kuna kipindi naongea ushabiki.
Ndio.
Kwani Nickson Kibabage ndo Paulo Madrid?
Haiwezekani.
Nickson Kibabage analifikia daraja la Paulo Madrid? Ndo pale mimi nasimama kishabiki.
Haiwezekani. Ndio.
Kwa hiyo hata kama Ally Kamwe sisi anatutania kupitiliza, Chagamba, vitu viwili ndio vinamlazimisha Ally Kamwe. Cha kwanza, mfumo wa taasisi unahitaji Ally Kamwe awe vile.
Ndio. Ndio.
Cha pili, chama lake msimamishe kishabiki. Yaani kama unavyomwona Makawila anaposhangilia goli 6.
Sawa Miraji. Mimi nimekuuliza mbinu nyingine ni ipi mmejiandaa maana 15.
Sasa hivi sitaji. Sasa hivi sitaji. Kwa sababu nikitaja Ally Kamwe anaenda kunisanua mara moja. Umeona ujumbe?
Umeona na hiyo?
Kwa hiyo bwana Chagamba, mimi nimefurahi sana. Nimefurahi sana. Unajua Chagamba unapotajwa na mtu fulani, si ndio? Alafu tambua Chagamba sehemu alipoenda kunitaja mimi Ally Kamwe, anafanya interview baada ya dakika 90. Yaani dunia inahitaji kujua Ally Kamwe anaongea nini.
Atazungumza nini?
Alafu humo humo anamweka mara moja, alafu anamtaja kwa wema. Wewe unajisikiaje brother?
Ah, kwa wema ile. Kwa wema Kwa wema mtu kafa sita.
Hiyo kwa wema. Chagamba. Yaani mara moja wewe uliongea kwa wema na sisi tumekujibu kwa wema.
Ndio.
Watu umelitetea chama lako Simba, tunyang'anye dakika 15 goma liishe.
Ndio. Ndio.
Sasa mara moja dakika 15 sasa hivi hazifiki.
Tayari mtu ashakufa hapo njiani kupatikana.
Sasa huo si wema.
Ndio.
Sasa ndo maana afu kitu ambacho nilichofurahi mimi kaenda kunitaja yani jina langu mpaka la ukoo wangu.
Miraji.
Miraji mara moja.
Miraji. Miraji.
Chagamba, lazima Chagamba umpe maua yake.
Miraji.
Oya janja, respect sana mwana.
Miraji. Maxime jana kaongea Kiingereza.
Lazima ongee Kiingereza, Kiswahili kimemshinda. Wewe kipigo kile Chagamba utakitafuta Kiswahili, unajibu nini?
Kwa lazima utafutie pa kujifichia.
Unajibu nini? Umefungwa kila aina ya goli.
Anakwambia wachezaji walipoteza umakini.
Kila aina ya goli. Lazima apoteze umakini kwa staili aliyoingia.
Kwa hapa tumlaumu kocha au wachezaji?
Chagamba, kocha mpaka wachezaji.
Wote.
Wachezaji ule mfumo ulikuwa sahihi. Kocha ule mfumo uliotengeneza ulikuwa sahihi. Shida utendaji. Kwa kocha ukuwa sahihi, kwa wachezaji ukuwa sahihi. Yaani kwenye ufundishaji kwenye uwanja wa mazoezi, benchi la ufundi sawa, wachezaji sawa.
Vyote.
Sasa kwenye utendaji wachezaji sio sawa, benchi la ufundi sio sawa.
Wote wanapata lawama.
Na Chagamba unapopata kidagaa kifumue kweli. Salamu kwa mkubwa, salamu kwa mdogo.
Salamu zifike.
Mkubwa tumia nafasi, mdogo sitaki mazoea.
Mnaenda kucheza na Mungu afu anakuja yeye. Hapa sasa, hapa kidogo wanahitaji umakini kidogo wa kufikiri.
Alafu Diarra yupo hiyo.
Yeye anarudi. Jana Masalanga clean sheet.
Diarra yupo hiyo.
Na Masalanga hajafungwa.
Masalanga alifungwa kwa goli moja tu CRDB. Ile Yanga alishindaga si goli 6 ile.
Sio hii inamaanisha kipindi ambacho Diarra amepumzika.
Asinki ndo alijifunga. Kwenye ligi hajafungwa. Kwenye ligi hajafungwa. Kwenye ligi hajafungwa. Kacheza mchezo na Pamba, hajaruhusu goli. Jana kaokota tena kidagaa, hajaruhusu goli.
Diarra anarudi.
Anapata hali ya kujiamini.
Dabi atakuwepo.
Diarra. Diarra ndo anamwaga dabi yule. Lakini ukitokea Masalanga, kuna asilimia fulani tunaweza tukapata ushindi. Ndio maana Chagamba nakwambia dabi inahitaji wachezaji ambao walikuwa tayari kwenye kutumia nafasi na kwenda kuzuia nafasi.
Tusiende dabi na Mungu hawa hapa.
Na Mungu, inshallah tunawapasua.
Wale wameisha.
Inshallah tunawapasua.
Wameisha.
Chagamba sisi tunaenda kucheza dabi tukosema, yani tuondoe morali. Na mimi jana nilikwambia Mbeya City goli ndogo mbili, sikukwambia mimi.
Sasa zimezidi.
Lakini hizo mbili mimi nilitarajia dakika 15 watavuka.
Ulijua kipindi cha kwanza
Kumbe wanamume wameenda kulifanyia kazi.
wameweka uchi.
Balaa wametoka kweli uchi. Na Ally Kamwe akamwambia mara moja badilisha plani. Sasa hivi Kamwe staji. Staji. Sasa hivi staji.
Uzungumzi.
Tunaweka wa mchongo. Wamevunja kioo tumesusa. Umetupiga mawe tumesusa. Uwanjani hatuingii. Haya na hiyo imeenda sasa. Tunaweka wa mchongo.
Kwa yani nyewe ndio mnasingizia.
Tunawavesha zile ndude. Kama wao basi linakuja baba tumesusa. Tumepigwa mawe tuingii uwanjani. 2 au 3 tunachukua. Yaani sasa hivi wale ukitaka kuwashusha kunyang'anya hadharani. Bila kwambia Chagamba.
Usiwe na aibu.
Wewe umeona ule ukatili ule? Umeona ule ukatili?
Ndio.
Pamba kala tatu kwake ujue.
Nyumbani.
Mkate mgumu watu wametia siagi wametia chai.
Twende.
Mbeya City wamelipiza vile vile, tulimfukuza kocha na Meki jana kimetokea nini?
Kadi nyekundu.
Kimetokea nini?
Kadi nyekundu.
Sasa hawachezi na kima wale. Wale hawachezi na kima, hawacheki na kima. Na mimi nimekwambia Chagamba, hawa raundi ya pili hawezi kurudi kama raundi ya kwanza. Si tumewakosa pale. Tumewakosa pale. Hey, tupo hapa. Wewe utaiona dabi.
Mimi ngoja dabi inakuja.
Dabi utaiona, dabi. Dabi utaiona. Wale wanamume hawaja kucheza dabi ujue wewe. Unajua sasa hivi kucheza dabi na Yanga kila siku zinapozidi kwenda pressure inazidi tu.
Kwako.
Wale ukatili wale.
Bwana, mimi niseme ya kwamba shukrani sana kwa kutufuatilia. Umemwona Jerome?
Ha?
Jerome umemuona?
Mwanangu wa faida ana baya. Ana baya. Jerome, Jerome mtu wa mpira. Ana baya. Anasubiri dabi mwanangu.
Anasubiri dabi.
Ananiambia mara moja. Tukiokota kidagaa tu dabi. Sisi machampioni. Kidogo mimi naanza kumwamini.
Ndugu yangu Cedric kutoka Arusha akasema kwamba maneno yako ndio yamewaponza Mbeya City. Yale umesema jana. Wewe ndio umewaponza.
Yamewaponza kweli.
Sasa ndio inabidi waombe msamaha.
Umemuona Salum Chama?
Nimemuona. Salum Chama sijai kumuelewa hata.